Alright. Basi pozi pozi tena pozi kabisa kabisa. Basi ndugu brada mpenzi mtizamaji, hakika basi vigukaa vyote vipenzi vitazamaji, nitakuja kukupeleka moja kwa moja hadi kura upande wa bedroom ya Nairobi. Kisa na maana, County Government of Kiambu, yani wanakuja kukuletea picha kama vile The Black Shadow. Endapo manze ni mengi utakuja kulipata katika picha hili na utakuja kujifunza mengi kutokana na picha hili. Mama zetu hupata mtoto ndiyo hubeba mimba miezi 9, lakini swali ni je, wamembeba nani? Ali The Black Shadow, kipindi ni cha pili, I mean sehemu ya pili, The Black Shadow. Basi nitakueleza mengi na kuhusu The Black Shadow Part 2. Ni mama unamcheki anatembea anajongerea design kama hilo, mama ambalo alimpoteza mtoto wake manzi. Amekuwa akimtafuta mtoto wake kwa muda, kijana yake kwa jina Ramiro amekuwa akimtafuta kwa muda zaidi. So amekuwa akiulizia watu design kama hiyo, kila mtu akipatana naye kwa njia anamuulizia kuhusu mtoto wake. Hakika mama ako na huzuni tena zaidi. Anaelezewa manzi, mimi siwezi nikajua, mimi uko unatafutia kure mbele, mama atafanya nini? Hakika mama akajongerea kwa jina unamuita Wanjiru. Hakika mama kama huyo alibeba mimba miezi 9, halafu kisha mtoto wake anapotea. Hakika miezi 9. Sasa alikuja kupatana na mzee mmoja design kama hiyo. Mzee akiwa tu zake hapa, huyo anakuaga soja, anarida gate. Sikia, akamuuliza mzee, tafadhali nisaidie, mimi niko na taabu tena zaidi, kuna mtoto wangu amepotea hakika, na ninamtafuta sijampata, hakika ni miezi 6 sijampata hakika. Aki mama akaanza kulia. Mzee akamwambia namna gani? Sikiza, akamwambia kuna ma secret agent fulani wanafanyanga kazi, those are secret agent, yani ma NGO, non-governmental organization. Akaambiwa mama, hao ni ma secret agent, ukitaka wakufanyie kazi hakika atakufanyia kazi vizuri zaidi. Basi mama at least akaanza kupata roho, akaanza kuwa na moyo, manake kupoteza mtoto hakika sio kitu, sio jambo rahisi. Wewe kama mzazi, hakika wamama wanapitianga taabu. Mchawi nake huyo unamkumbuka katika sehemu ya kwanza, hakika huyo utakuja kujua mengi kuhusu huyo mtu. Walai unamcheki huyo, utakuja kujua mengi kuhusu yeye. Lakini sasa hebu nikueleze kuhusu mama. Sasa hakika mzee aliendelea kuelezewa, akaelezewa ya kwamba na kuwaiti those are secret agency, na mimi namfahamu kijana mmoja zaidi kwa jina Radishoni, anafanyanga kazi ya secret agent, yani non-governmental organization, kisa na maana NGO. Haki kwa wanawake wote wanaonisikiza, ningesema hongera tena hongera zaidi. Hakika wanawake, kama ni ufalme wa mbinguni mtakuja kuupata. Wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, lakini huwa wanakosea. Inafaa watueleze uchungu wa mwana aujuae ni mzazi mgani? Ali, uchungu wa mwana aujuae sio mzazi, bali uchungu wa mwana aujuae ni mama. Hakika mama zetu, kama uko na mama, kama ako hai ama hayuko hai, hakika mama ni mtu wa maana tena zaidi. Hakika mama zetu, Mungu akaweze kuwalinda na mkaishi miaka mingi. Sasa mzee alipeleka mama design kama hiyo, akamwambia huyo secret agent anapatikananga ruti kama hii. Sasa akaanza kumpeleka design kama hiyo, wakiingia hivyo, mzee kamuona, si ndio huyu?
Akamwambia mama ni huyu, wakamsimamisha kwa jina anajulikana kama Dishoni, ama ukipenda unamuita Rashinko, Rashinko Dishoni. Sasa huyu mzee ndiye akamintroduce mama kwa huyu kijana kwa jina la Dishoni, akamwambia mama ako na tabu fulani na mimi nakutambua kama secret agent. Mama amepoteza mtoto wake na tumekuja kukutafuta ili ukaweze kumsaidia huyu mama. Ako na tabu mingi zaidi, hakika ningeomba ukaweze kumsaidia, manake mimi nakutambua wewe kijana utaweza kusaidia.
Simuoni. Sasa yeye ameuliwa wapi?
Hakika ni uchungu tena zaidi. Lakini yule Dishon alimwambia namna gani? Sikiza Ruga.
Ya, nitampata. Sasa kama pole
Alimwambia hakika mama, usiweze ukaria, manake kama ni mwanao unatafuta, mimi nitakufanyia kazi nzuri. Sasa yuyu kijana secret agent alimwambia mama namna gani? Sikiza. Alimwambia mama, najua ndiyo ni uchungu, sikatai, huyo mzee mimi nimekaa na yeye kwa miaka mingi zaidi, na mimi ninafanyanga kazi nzuri zaidi. Akamwambia mzee, hebu naenda kando kidogo. Na huku upande mwingine wa kichaka, upande mwingine wa kichaka nani, yule mchawi, yule man-eater ako bado anamchunga nyama yake. Sasa the secret agent huyo Dishon akaelezea mama namna gani, mimi kama ni kazi, hakika kazi nitaweza kukufanyia, nitakufanyia kazi ingine tena nzuri zaidi, na kitu ambacho mimi ningeomba ni kwamba
Ndio anatembeanga nayo, ndio rafiki yake.
ni unieleze aje. Sikiza.
Nitakusaidia. Sasa
Akamuuliza hapo, manze, ndiyo nitakusaidia, sikatai, lakini mama akimwelezea design kama hiyo, huyu secret agent alimwambia mama, manake mkono mtupu wa urambwi, hakika ningeomba unipe tu kitu kidogo, hata kama basi ni chai kidogo, manze mimi nitakufanyia kazi yako. Ndiyo mama akaweza kumlipa huyu kijana Dishon design kama hiyo, lakini swali ni je, atafaulu kumpata yule kijana kwa jina la Miro? Makosa. Ni kweli atafaulu? Mama anamuuliza, kwa kweli nitampata mwanangu? Lakini kijana anamwambia ndiyo nitapata. Mama anapanguza machozi ya Tirista, anajua anaweza kumpata kijana yake. Lakini sasa huyu secret agent, yani non-governmental organization, hakika kazi kibarua umeipata, na si kibarua rahisi. Sasa huyu secret agent akafikiria, cheki maneno, kuna kijana, kuna jamaa yangu fulani kwa jina la Jonte. Wacha basi nikaweze kumtafuta. Akaanza kumtafuta huyu Jonte. Cheki maneno. Akaanza kumpigia simu design kama hiyo Jonte. Cheki, akampigia simu, lakini kwa bahati mzuri akampata. Cheki nani. Wakaanza communication design kama hiyo. Akamwambia nani, kuna kibarua imepatikana. Mori unafanya nini mtaani manzi? Manzi, kibarua imepatikana. Tuweze kupatana mahali fulani ili tukaweze kujua kutakuwaje. Pesa nimelipwa, nimepewa deposit. Uko wapi? Jonte akamwambia namna gani? Ai man. Kama ni kazi man. Manze do. Manze ni do. Uko wapi man? Sasa basi wakaelezana design kama hiyo. Manze wakapatana, wakasema kama ni job tuweze kupatane katika hoteli fulani, mahali fulani, masaa fulani. Basi cheki Jonte. Jonte naye kwa business kama hizo nani? Huyu jamaa. Umcheki tena zaidi. Upande mwingine sasa naye mchawi hakika anamkuranga Miro polepole hakika. Na mama ako na matumaini ya kumpata mwanae.
Mala, hiyo ni balaa tena zaidi, barani kubwa. Sasa wajamaa wetu Jonte na Yure Dishon, those secret agent, waliweza kupatana kure Serena Hotel kure upande wa Nairobi, hoteli lingine kubwa zaidi. Hili linakuanga hoteli la magaidi, ni hoteli la kifahari hakika. Hakika hapa Kenya mnasemanga kuna taabu. Hapa Kenya hakuna taabu. Kwa nyinyi wote mnasemanga Kenya kuna taabu, hakika Kenya hakuna taabu. Kuna watu wanakula vizuri huko nje. Hoteli kama hili hakika, hili ni hoteli la kifahari. Sasa waliweza kupatana wakaanza kuongereshana mawili matatu. Hey man, umepotelea wapi man? Kwani unakuaga wapi man? Cheki. Akamwambia nimepatana na mama fulani pale na akaniambia kwamba anatafuta mwanake, yani anatafuta mtoto wake, ana miaka 14 peke yake, na huyo kijana yake anatembeanga na rafiki yake. Cheki, ndio huyu hapa kwenye picha. Tutafanyaje Moriomorio? Tutafanya namna gani tupate chapa? Niambie Moriomorio, unakuanga morio wangu. John akamwambia namna gani? Hey man, this nigga, you know man, we have to get money Joe. Hapa ni pesa na hapa ni time. Mbona unapoteza time man? Cheki, waibu nione mtoto mwenyewe mwenye wanatafuta. Jonte akachukua simu stare kama hiyo. Huyu ni Jonte, huyu aliyekuvalia miwani anajulikana kama Jonte, jambazi ingine sugu tena zaidi, lakini anafanya na non-governmental organization. Sasa story ikaanza kubamba design kama hiyo, jinsi wataweza kupata yule kijana kwa jina Ramiro. Dishon naye akamwambia namna gani, cheki manzee, usiweze kupoteza time. Huyu kijana Dishon mwenye aliyekuvalia kofia ra white na koti, alafu Jonte naye aliyekuvalia cheki Irish Truth. Kisa na maana gani? Huyu ni mtu sio wa kuchezea hata kidogo. Huyu Jonte manzee, mtazamaji, hakika umcheki kwa undani tena vizuri zaidi, aliyekuvalia miwani. Sasa mazungumzo yakaendelea, akamwambia mani, Madhere kupea pesa ngapi? Ai, alipeana pesa kidogo manze, alipeana nusu milioni. Ah, nusu milioni ni sawa. Siku gani? Wakaanza kupanga, lakini man, tutapata wapi huyu kijana? Ah, oh yes, yeah. Cheki maneno, kuna kitu walipeana design chini star kama hiyo, utakuja kujua ni nini. Basi jamaa wetu Jonte akajitoa star kama hiyo manzi, lakini kuna kitu amepewa pale chini. Je, amepewa nini? Utakuja kujua. Sasa wana NGO wakaondoka stara kama hiyo manzi, kazi wakaweza kuifanya. Sasa ni siku iliyoweza kufuata, siku iliyoweza kufuata. Hawa ni wakina nani? The next day ilikuwa on Saturday, siku iliyoweza kufuata. Kuna wajamaa waliyekuvalia black design kama hiyo. Je, hawa ni wakina nani? Utakuja kujua. Hawa ni wale wana secret agent Dishon na Jonte. Jonte na Rashinko Dishon. Basi mission wakasema, man, hata kama ni kazi imekuwa ngumu, lakini kama ni kazi man, kazi lazima tuifanye. Hey man, yeah. Ai, mani kazi si ilikuwa ngumu bana, lakini bana tutaifanya namna gani? Those are nigga man. Hey, nigga, yo. Hey, get a man, you know what man. Yeah, you have to do this. Hey, sisi yao. Hawa ni wale wabaya manzi, wakina Jonte na yuyu kijana kwa jina Radishon, hakika ni wale wabaya. Sasa wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Walikuja kukuingilia kwa yule kijana anaitwa Idrisa. Huyu kijana anaitwa Idrisa, hakika ndiyo aliyemsaliti Miro na kumpeleka kule kwenye kichaka. Hakika wale wana investigation, wala wana secret agent investigation, wanakuja kumtambariza huyu jamaa. Walikuingilia, acheki maneno, walikuingilia kwa kijana kwa jina la Idris.
Kwani nyinyi ni wakina nani? Mnakuja kwenye nyumba yangu?
Sikiza Ruga. Anauliza, mnaingia namna gani kwa nyumba yangu? Haujui unaongea na wakina nani. Utafinywa nani? Utafinywa Idris, utafinywa. Ah, sikiza, walianza kumuuliza namna gani?
Habari yako? Habari bwana.
Sasa naweza kuwaje nzuri na mmekuja bila hodi, sijui nyie ni wakina nani?
Manze, unajua unaongea na wakina nani manze? This a secret agent. Manze, kwa mpole Idrisa, kwa mpole nani?
Huyu ni nani?
John alimuuliza Idrisi, huyu ni nani? Unamjua huyu jamaa?
Huyu ni mimi.
Okay.
Huyu ni wewe?
Tuongee. Na tuongee ukiwa mpole.
Alimwambia nani?
Ukiwa mpole.
Itabidi ukuwe mpole, ukijifanya gaidi hakika utakuja kupenda. Huyu Idrisa kwa jina lingine hakika anajiitanga Madara.
Huyu mwingine hapa.
Na wanamuuliza hiyo jina Madara ulitoa wapi? Jamaa anawaambia ati Madara inamaanisha Madaraka Day. Aligongwa. Unadanganya sisi nani? Sikiza Ruga.
Miro. Namjua.
Arudiza, unajua Miro?
Rafiki yako. Mara ya mwisho kutokea nje huku mtaa ilikuwa lini?
Hii kwa Sunday asubuhi.
Huyu kijana Idrisa hata ukimcheki ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu jamaa anakaa jangiri.
Mimi sijui alipo, si alienda zake nyumbani alafu na mimi nikaja zangu hapa.
Sikiza. Sikiza anavyojibu. Hakika Idrisi wana secret agent, cheki walikubebea nini? Aliambiwa Idrisa, sikiza.
Sasa si alienda zake nyumbani na mimi nikabaki zangu hapa, sijui alipo sasa hivi.
Huyu ni gaidi nani? Huyu Idrisa ni gaidi. Lakini cheki alionyeshwa nini manze?
Kijana wewe.
Idrisa aliambiwa tunakuuliza kwa mara ya pili nani? Unamjua kijana kwa jina la Miro? Cheki Dishon amekubebea daga. Huyu aliyekubebea daga anajulikana kwa jina la Dishon. Alafu huyu Jonte amekubebea star, poison star.
Sasa mimi sijui alipo.
Idris, nakuuliza tena.
Sikiza, Jonte alimuuliza Idris namna gani?
Mimi nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa naye ilikuwa asubuhi Sunday, afu tulipofika njiani akaenda zake.
Sikiza.
Mimi sikurudi tena kumuona.
Nani? Utakuja kupenda.
Mlikuwa naye sana
Hakika
Asubuhi.
asubuhi.
Idrisa utakuja kupenda na utakuja kupata chemte makuni hakika.
Tulikuwa hapo tu hapo nyuma ya hii nyumba.
Sikiza.
Tulikuwa kuna mishe fulani tulikuwa tunaongea naye, afu alivyo
Hii mtu anakaa mkora hii.
Idrisa anawadanganya wa jamaa eti kuwa walikuwa na mission fulani na huyu Miro. Arkabisa basi Idrisa kigongo design kama hiyo, na mimi basi nikicheki picha retu The Black Shadow sehemu ya pili mwisho mwisho. Arkabisa basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, please share, subscribe and like. Basi na Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ataweza kukubariki. Wako Top Ranking DJ, the best DJ in Kenya, wa Rugongo.